Nataka kusema hivi, hii story ya Linda Mwananchi ya huko Homa Bay, mimi nataka kuambia mtoto wetu Sifuna, wewe ni Mluhya kama sisi, kila mtu anakula kwa mlango yao. Iweje wewe ubebe wa Kikuyu ubebi Mluhya hata mmoja? Hakuna Mluhya ako karibu na huyo Sifuna, hakuna. Na Mluhya yote anamkaribia anamfukuza. Mimi naongea hapa ukweli. Mimi nimekuwa kwa ofisi ya ule jamaa, mimi namjua. Nyinyi hamjui Sifuna. Mimi nimekuwa hapo. Mluhya yote anamkaribia anamfukuza, ati anataka tu hao wasichana wa Kikuyu wenye wanamsamaria wanakula pesa yake. Mimi nataka kuambia Sifuna, na tunakupea 72 hours. Hao wasichana kama bado utamangamanga nao, watengenezee security. Bure itakuwa noma kwao, tutawatandika walai, waende wakule kwa Gachagua. Nimesema Abizuena, Njoroge na huyo mwingine anaitwa Jezibadi, Rigathi Gachagua kwa Mount Kenya, kwenda huko.
Waambie ukweli.
Mimi nawaambia hapa ukweli, itakuwa vita, si ati siri. Hatuwezi kukua ati sisi Waluhya sisi ndio kusimama hapa kusema Sifuna, Sifuna, Sifuna. Sifuna anapewa pesa anakula na wasichana wa Kikuyu. Sasa nakhubolea huko Kikuyu nawe. Nakhubolele.
Joey! Joey!
Haiwezi kukua, haiwezi endelea.
Mungereza kilokaya.
Huyu mjamaa anachukua V8 anapea wasichana wanapanda juu ya magari. Mimi mtoto wa Celestine, mtoto kutoka kaunti moja na yeye, kwa kaunti moja na Sifuna, constituency tunashare. Ati Kikuyu inasimama juu ya gari inanisalimia mimi na mtoto wetu, ati mtoto wetu mimi nimemwambia, namwambia na watoto wetu munisikiza hapa sasa.
Gani na
Ninaenda kusanya Waluhya wote wale wako na nguvu ya kutosha. Hao wasichana lazima tuwape discipline warudi kwa Gachagua.
Homa Bay, Homa Bay.
Hakuna kitu ingine. Na mimi nimesema hivi, kama nyinyi wanawake enough, muonekane Homa Bay. Tunaenda kumobilize vijana huko, tukiwaona kwa magari kubwa kubwa, na sisi tunatembea chini, ni kuwachapa plus hiyo magari yenyu, mtajua kwa mtaenda kununua magari ingine. Na mwambie Sifuna wabaie magari, sababu hizo tutaharibu. Hatuwezi kubali bwana. Mimi natembea kiatu imeharibika ndio alafu. Haiwezekani bwana. Haiwezekani. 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 Hey, imagine. Hatuwezi. Mimi watoto wetu leo, wacha niwaambie. Wacha niwaambie.
Kamoja. Dakika moja. Ongea.
Mimi nasema hii kitu sababu wenye wanakula pesa ya Edwin Watenya Sifuna ni hao wasichana. Watoto wetu Waluhya ambao wanaimbanga sisi ni Sifuna hawapati kitu chochote. Sasa mimi nimesema hawa wasichana waanze kutembea wakienda. Nikimalizia, mjue mimi Dennis Wanjala niko na candidate Fred Okengo Matiang'i ndio rais wa Kenya 2027, na mumwangalie huyo Matiang'i mzuri, huyo ndio atakuwa rais wa Kenya. Lakini maneno ya Linda Mwananchi, mimi ndaendelea kusimama na kuambia Sifuna achukue Waluhya pia hao wakule pesa ya Mluhya ya mtoto wao, sio Wakikuyu waendelee kukula pesa ya mtoto wetu. Wako na Wakikuyu bwana.
Kwa Matiang'i unataka kula pesa
Nimemaliza. Wewe ndio waambie huyo Coleman wenu.
Tafadhali order. Order. Ni Majoni alafu huyu. After huyu ni Madam Boss.
K 70K.
Facebook.
Nimeona, unajua unaweza ona mtu amevaa vizuri, ufikirie huyu mtu ako na akili na kuna vitu zenye alelewa kwa hii nchi. Mtu ameng'ara suti juu chini na anakuja hapa Mr. Speaker anasema ya kwamba hakuna budget ya SGR na railway.
ya railway hakuna.
Na juzi tumeambiwa kwamba railway itakuwa hapa within Nairobi City.
Shamba yangu nishalipwa mahali reli inapita.
Yes, na budget ishasomwa.
Pia natumia akili kama helmet, wachana. Oh, hii anya.
Bwana control member.
Iwote.
Tafadhali bwana.
Haya.
Yes.
So Speaker,
Na sasa wanaongea wangapi? Wengine huko.
Kidogo tu.
sometimes
Kidogo tu.
mtu kuingia kwa hii floor, jua kwamba unakilisha bunge la mwananchi ya karate. Na umeng'ara, But yeye mrefu sasa hivi ako na bibi ya sita. Alioa bibi ya kwanza akaenda, ya pili akaenda, ya tatu akaenda.
Maendeleo kwa Kenya.
Speaker,
Maendeleo. Pesa rotate ama aje?
Order.
Very good.
Speaker, control good.
Haya, ongea.
Ongea.
Tunataka kurekodi bwana.
Ongea, uko na dakika 3 ya kuongea.
Speaker, dakika 3 na huyu ameharibu.
Haya, anza, tuanza basi.
So Speaker, nimeanza nikisema hivi ya kwamba ndugu zangu, ndugu zetu wa one term, kuna vitu zingine zenye zinafanya mnafukuzwa kwa one term. Ni hizi vitu mnakuja kuongea hapa. Ni hizi vitu mnakuja kuongea hapa. Speaker, narudi kwa mtoto wetu.
Sifuna.
Injinia, wewe ndio unakuanga hapa speaker na unawekwa.
Sifuna, rudi kwa Sifuna.
Hapana, anakataza saba kama ndio anachukua.
Order tafadhali. Mimi najua wenye walitangulia hapo, wenye walitangulia ndio
Bongeni.
Speaker, naenda hapa
wataongea.
Haya, order.
kwa hawa mafisi.
Yeah.
Kuna hapa fisi tatu za wanawake wenye wameteka mtoto wetu nyara speaker.
Naona.
Na speaker, naomba Sifuna, mimi hii baridi vile iko hivi, hawa watoto oh, Pauline Njoroge, huyu anaitwa
Abizwa.
Abizwena.
Jenzi sijui wote, hao wote by December nataka kuona wako na mimba. Sifuna, hao watu, kwa sababu naona the only thing wanaweza kusaidia ni kupata mimba, kwa sababu hawa watu hawezi kupea kura.
Kweli point.
Hawa watu hawezi simama pahali wa kukampenia upate kura. Hawa wanawake, na naongeanga mbaya sana hawa wanawake hao. So speaker,
Sasa pikipiki mjaiona.
hawa watu wa mlima wamevamia mtoto wetu na wanasema kwamba mtoto wetu ni lazima akuwe nao kila pahali anaenda, anaenda na mtoto wetu. Kuna kitu Deno amesema hapo. Ukiona Orengo akienda pahali, unaona Yesu Loya ako hapo, unaona Yesu Loya ako hapo.
Yes.
But ukiona Sifuna anaenda pahali, unaona hao na hao mafisi wawili hao, hao mafisi watatu. Ndugu yangu Sifuna, uongozi uwange inalindwa na uongozi inalindwa na mtu kutoka kwenu. Hakuna mtu mwenye atakulindia. Hawa watu hawatalinda uongozi yako. Ukiona babu anaenda pahali, unaona Songa Songa ako hapo. Speaker. Ukiona Gachagua anaenda pahali, unaona Methu ako hapo hivi. Na ukiona mtoto wetu Sifuna eti anaenda pahali, eti unaona Pauline Njoroge. Na kuna Nuru Okanga anafaa tembee na yeye.
Kanga jiweke songo.
Kuna Dennis hapa anafaa tembee na yeye.
Ah, wewe.
Wewe unaongea aje bwana? Order.
Bado.
Unaona sasa? Unaona sasa? Hao ndio watu wanaharibu nini? Wanaharibu kura. Kura uwanga inalindwa.
Kabisa.
Na ndugu yangu, wewe vile unaongea hivi, unatoka hiyo area na mnaimba hapa Sifuna Sifuna. Fanyeje juu chini, mumewekea Sifuna Mluya mwenye analinda huyo kijana. Si kutembea hapa mkipiga kelele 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 na amulindi. Hao watu watarudi nyuma. Hiyo meza utaona wakina nani. Sasa hii meza imekuwa ya Azimio ya Wakamba peke yao. Ninyi hamkuja mjakuwa na mnakuja hapa kuimba Sifuna Sifuna.
Kweli.
Spika, nikimalizia nataka kuambia masemeji ya kwamba siasa ya hapa Nairobi tusipochunga na hii siasa yenye tumeanza, mafisi watachukua kila kitu hapa.
Kwani wewe ni Duale bwana?
Mafisi watachukua kila kitu hapa, Mr. Speaker. Ile kitu tutabaki nayo tusipochunga ni Ruaraka na Westlands. Hii siasa tunapiga hapa, eti kila mtu anataka kupiga siasa yake, eti semeji wanataka kwenda huku, sisi tuende hivi. Na tunawaambia hii uhusiano hii kuanza juzi, ilianza kitambo, na mtu hawezi toka tu huku mtu kidogo kidogo unataka kuharibu hii siasa, hii uhusiano kwa sababu ya siasa.
Shiko tu. Dakuma.
Ndugu yangu, na nawaambia masemeji, after Masinde Muliro kulikuja na nani? Na Odinga, Jaramogi Odinga. After Odinga Wamalwa akakuja. After Wamalwa Raila akakuja. Sasa si after Wamalwa sisi Sifuna amekuja.
Yes.
Si tuelewane tu.
Yes.
Asimame 2032 tupe kura 2032, 2032, kwa sababu 2020 2027 ishaisha.
Time's up.
2027 ni William Samoei Ruto. 2032 masemeji, tutembee pamoja.
Semanga asante.